Sifuna ni kiongozi ambaye ameandaliwa na Mungu kwa sababu ya kutetea Wakenya na kwa sababu ya kukomboa nchi ya Kenya. Na kuna watu wanaulizanga, Bishop, mbona unaimba tu wimbo wa Sifuna? Sifuna, usiimbe wimbo ya mtu mwingine. Na mimi siko, Mungu hajaniita kuja kutetea watu ambao ni waovu. Mimi nazungumza kile Mungu ameweka ndani ya kinywa changu. Na mengi nimetabiri katika nchi ya tukifuata historia yote ya mambo nimekuwa nikiongea kuanzia.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye makala mengine, na leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akitabiri mengi kuhusu Edwin Watenya Sifuna, seneta wa Nairobi ambaye kwa sasa hivi Kenya mzima na dunia mzima anajulikana kama mkombozi wa Wakenya. Kuna wale ambao katika serikali wanasema kwamba moto ule wa Sifuna ulikuwa ni moto wa makaratasi, ameisha. Wengi wana mambo mengi ya kusema katika serikali. Leo hii tumemtembelea Bishop, hebu atueleze labda ni kipi kinaendelea, kwa sababu leo hii Sifuna wako kule maeneo Keroka, Kisii, bado kuweza kueneza ile injili ya one term na kumuondoa William Samoei Ruto. Karibu sana Bishop.
Asante sana nawakaribisha popote mlipo katika jina la Yesu. Digital News, Penina Rasugu Media. Karibuni hapa na wewe unanitazama kwa mara ya kwanza. Naitwa Bishop Israel Yohana, mimi ndio Bishop wa Soul Winning and Healing Ministry International. Na nimekuwa nikitabiri mengi sana kuhusu nchi ya Kenya hii na vile ambavyo siasa zinapanga, na nikatabiri kwamba ODM itasambaratika, na kile ambacho nitabiri kwamba kimetimia. Na sasa tuna huyu kijana ambaye anaitwa Sifuna, na mimi nina muita kijana kwa sababu ni kijana mdogo. Na tunapozungumzia Sifuna, mara mingi nimeeleza huyu Sifuna kwa sababu watu wanapomwona Sifuna wanaona tu mwanasiasa tu wa kawaida, wanamuona tu senator. Lakini nataka nao utazunguka, funguka macho yako ya roho uone huyu Sifuna. Sifuna si mwanasiasa tu mdogo, kwa sababu Sifuna kiwango chake kimeinuka. Amepata kibali kwa Mungu na pia amepata kibali kwa watu. Kwa sababu unapoangalia rekodi ya Sifuna, hakuna mahali utamuhusisha na ufisadi, na ni mtu ambaye ni young, namuita kwamba young turk, na ni mtu ambaye tutamwita kwamba ni kati ya wale ambao Gen Z ambao Mungu anataka kuwapa uongozi katika nchi hii ya Kenya. Na kuna wengine labda kuna wanatazama Sifuna katika mtazamo mwingine tofauti, kwa sababu wanaona tu jina Sifuna, lakini mimi niwaambie kwamba watch, open your eyes na mtajua who is Sifuna kwa sasa. Sifuna ni kiongozi ambaye ameandaliwa na Mungu kwa sababu ya kutetea Wakenya na kwa sababu ya kukomboa nchi ya Kenya. Na kuna watu wanaulizanga, Bishop, mbona unaimba tu wimbo wa Sifuna? Sifuna, usiimbe wimbo ya mtu mwingine. Na mimi siko, Mungu hajaniita kuja kutetea watu ambao ni waovu. Mimi nazungumza kile Mungu ameweka ndani ya kinywa changu. Na mengi nimetabiri katika nchi ya tukifuata historia yote ya mambo nimekuwa nikiongea kuanzia mwaka wa 2007 mpaka sasa. Mambo mengi nimekuwa nikiongea ni mambo ambayo yamekuwa yakitimia. Na napoangalia habari ya nani ya Sifuna, Sifuna ni mtu ambaye Mungu amemweka pale kama kijana. Kuna watu wanauliza ati mbona hana chama? Chama ya Sifuna, Sifuna ana represent Gen Z. Sifuna ana represent vijana katika nchi ya Kenya, na Sifuna ni sauti ya vijana katika nchi hii ya Kenya. Na mtaangalia na utafungueni macho, mtajua ninachoeleza kwa sasa. Na kwa sasa mtajua kwamba Sifuna amepata kibali kikubwa. Na kuna watu wanauliza taja chama, taja chama. Sifuna hawezi amka tu leo na ataje chama. Lazima Sifuna anahitaji pia washauri, anahitaji pia mwongozo, anahitaji pia kujua ni chama gani ambacho atakachotangaza. Na mimi nataka munisikize, wekeni masikio yenu tu munisikize tu kwa sasa. Sifuna chama anachoenda kukitangaza, I believe watu wote namba kubwa ambao wako ODM wanangojea saizi Sifuna atataja chama gani.
Lakini Bishop, tunaelewa kwamba kulingana na Wakati mahali umefika kwa sasa, hawezi register chama na bado ukipigie debe na kiwezi kukua na umaarufu. Maybe ama unless Sifuna ajiunge na chama kingine, kuna Wiper, kuna DCP, kuna chama kingine maeneo ya Western, kile ambacho kinajulikana ni cha Natembeya kinakuja tayari, ama inakuwaje?
Kwa sasa mimi nataka niwaambie kwamba saizi hata kama hana nafasi ya kurejista chama, lakini mimi najua chama atakachokitumia, chama chochote ambacho Sifuna atajiunga nacho kitakuwa na nguvu na kitakuwa na umaarufu mkubwa sana, kwa sababu sasa tu hata akisema tu chama, hata chama chake akikiita Sifuna kitakuwa Sifuna. Na naamini sasa, kwa sasa mimi najua kwamba hata kama hakuna chama ambacho anaweza kurejista, lakini kuna baadhi ya vyama ambavyo viko na watu hawaelewi. Lakini mimi najua kwamba hata kama ni movement atakayesimama naye, najua kwamba itakuwa na nguvu na itakuwa na mamlaka. Na saizi hata Linda Mwananchi tu anaweza kuitumia kama movement, hata kabla ya register anaweza tumia kama movement, na kile chama ambacho atakachoungana nacho, ninajua kwamba Sifuna jina lake litazidi kuinuka, nyota yake itazidi kung'aa, na Sifuna is the person to watch. Kwanza saizi yawezekana 2027 akakosa kuwa rais, lakini 2032 kama kuna mtu ambaye atakuwa na usemi katika nchi ya Kenya ni mtu anaitwa Edwin Sifuna. Na kwa sasa mimi najua kwamba atakaye popote, na hata saizi ninajua hata opposition saizi wakimchukua Sifuna, Sifuna atamshinda Ruto kwa asilimia 80. Na ama tu Sifuna awe ndiye running mate wa yule atakayechaguliwa na opposition. I believe kwamba yule ambaye atakaye kuwa na Sifuna, huyo ndio the man to watch in this election. Na saa hizi sitaki kuongea mengi sana, lakini nitawaambia kwamba 2027 tarajieni sura mpya. Sitaki kuzungumza mengi saa hizi, lakini tarajieni sura mpya, nisije nikasema mambo ambayo Mungu hajanipatia, hajaniambia niruhusu kusema kwa sasa. Lakini 2027 tarajieni sura mpya. Mnaweza kushindwa imekuwaje, lakini tarajieni sura mpya. Lakini msitarajie Sifuna kwenye Senate, msitarajie Sifuna kwenye kiti cha ugavana, lakini Sifuna atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaongoza nchi hii ya Kenya.
Tumemwona Kivutha Kibwana akisema kwamba Babu Owino, Sifuna, kina Caleb Amisi, Jimmy Wanjigi wote watakuja kujiunga na William Samoei Ruto baadaye. Lakini ukiangalia upande mwingine wa Sifuna amekaa na haya matamshi na akasema kwamba hakuna siku atafanya kazi na William Samoei Ruto. Huenda labda kuna watu ambao wanammezea mate aweze kujiunga na serikali yake William Samoei Ruto.
Kuna kitu mimi kuna jambo ninalozungumza saa hizi. Kama kuna mtu anamezewa mate sasa na Ruto, si Caleb Amisi, kwa sababu Caleb, niliwaambia habari ya Caleb Amisi ni msaliti. Caleb Amisi ni UDA. Caleb Amisi ni mtu anatumika na serikali kusambaratisha opposition, na ni mtu anatumika kwamba kumwangusha Sifuna, lakini nyota ya Sifuna tayari imeng'aa. Kama kuna mtu anatamaniwa sasa na Rais Ruto ni mtu anaitwa Edwin Sifuna. Kama kuna mtu ambaye pia anatamaniwa na pande zote za opposition ni mtu anaitwa Edwin Sifuna, kwa sababu ni mtu ambaye sasa star yake inang'aa. Na yule mtu ambaye Edwin Sifuna atakuwa either running mate wake ama ndiye watakayesimama na yeye, that is the party to watch 2027. Na najua kwamba leo yuko sehemu gani?
Kisii.
Yuko Kisii. Na mimi najua hata anapotoka Kisii anakuja na picha tofauti sana. Na watch, kuna watu wanasema kwamba Sifuna amenyamaza. Oh, Sifuna hatumuoni kwenye maandamano, Sifuna hatumuoni wapi? Wakati Mungu anakuinua, kuna mambo mengine ambayo hufai kujihusisha.
Kwa sababu kuna watu ambao wamemwekea Sifuna mitego mingi sana kwenye maandamano ya vijana. Walitarajia vijana Sifuna akuwe kwa yale maandamano, ati akuwe kwenye kiti cha mbele. Na unajua kwamba Sifuna saizi amewekewa mitego mingi sana. Kuna makosa mengi sana anatafutiwa na serikali tu kwamba apatikane tu sehemu fulani fulani, isemekane kwamba yeye ndio organizer wa goons. Kwa hivyo hata yako na hekima, I know kuna watu ambao wanamuadvise na nafikiri lazima afuate advice zake, na mimi namwambia kwamba msitarajie Sifuna kwenye maandamano, msitarajie Sifuna katika mambo ya kwenda kupiga piga kelele. Mungu amemtoa katika kile kiwango. Na mimi najua kwamba watamtafutia, serikali itamtafutia na makosa na watamtafutia mambo mengi, lakini itakuwa ni vigumu kumpata, kwa sababu ninaelewa kwamba Mungu anapokuteua lazima pia akupe hekima.
Kwa hiyo Sifuna hakuna siku yoyote atajiunga na serikali yake William Samoei Ruto, na iwapo atajiunga, tutarajie nini katika siasa yake ya kesho?
Kuna kitu ambacho nataka niwaambie kwamba umaarufu wa Sifuna unategemea na standi yake. Sifuna akijiunga na Ruto, najua kwamba hiyo ndio mwisho wa Sifuna. Na iwapo Sifuna atakuwa na stand ya kukaa upande mwingine wa opposition bila kujiunga na Ruto, elewa kwamba jina lake litakuwa sana ulimwenguni, hata kwenye mataifa ya nje utasikia watu wakiimba nyimbo la Sifuna, wimbo wa Sifuna. Lakini iwapo Sifuna ataingia, atajiunga na Ruto, basi utajua kwamba ni mwisho wa Sifuna. Na mimi kuna mtu natabiri sasa, kwa sasa kuna kama mtu kama Caleb Amisi 2027, take my words, 2027 Caleb Amisi atakuwa kwenye nini, kwenye chama cha UDA na haingii kitambo, hata tayari ashaingia. So msiambiwe kwamba Caleb Amisi yuko kwenye upinzani. Caleb Amisi aliingia kwenye UDA kitambo sana. Kuna watu hata kama Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi saizi yuko kwenye serikali kwa sababu anajua kwamba asipokuwa kwenye serikali basi serikali itamuinda, na unaelewa kwamba serikali ya sasa haina huruma na mtu, na sasa hana ulinzi wakati ambapo wa Raila alikuwa anamtetea, saizi hana mtetezi. So Jimmy Wanjigi sasa kama kuna mahali ambapo anaweza kujificha ni kwa serikali.
Napenda kuzungumza na wewe labda moja kwa moja, labda wape namba ambao wangependa wahudumie kwa masuala ya kiroho.
Kuna watu ambao wananitazama, kuna wengine wananiambia tu, Bishop, nena jambo juu yangu, Mungu anasemaje kunihusu? Na nikiwa na jambo lako nitakwambia, kama sina basi nitakwambia hapa Mungu hajanena na mimi, kwa sababu mimi si mganga. Mimi unanena kile jambo ambalo Mungu ameninenea. Sasa ukinipigia simu ukitarajia jambo kwangu, basi kama Mungu amenipa neno lako nitakwambia. Na nashukuru kwa sababu kuna watu wamenipigia, nikawapa vile Mungu anavyosema katika maisha yao, na pia nikawapa mwongozo katika destiny zao, na wengi wao Mungu amewafanikisha, wengi wao Mungu amewaponya, wengi wao Mungu amewarestore katika destiny zao. Nimepokea simu kutoka sehemu mbalimbali, na wewe unanipigia simu usichoke, hata kama sitachukua sasa, piga na piga tena, nafasi yako ipo na tutaongea. Mungu awabariki. Nambari yangu ya simu 0722744, 0722744. Na kuna watu ambao wamekuwa wakitaka kutuma support zao. Naona kuna watu wamenitumia support, kuna mtu ameniletea nguo nyingi hata za wanaume, na pia kuna mama ambaye amenitumia nguo nyingi pia kutoka sehemu za nini, sehemu za Nakuru jana. Na wewe pia ambao unataka kutoa donation yako unaweza tuma pia tuweze kusaidia watu wenye kwenye slums. Mungu akubariki sana.